Ukiona dunia inaanza kuwa na tabia, yaani mabadiliko ya tabia ya nchi, ujue mwisho ule umeshafika.
Ukifika wakati wa mahitaji, utaelewa wimbo huu, maana watabiri wanatabiri hewa, Mungu wetu anatabiri watu. Ukifika mwisho wa wakati, watu wangu watakuwa hivi, kama yule mtengeneza bidhaa anatabiri expire date. Yesu wetu alitabiri mambo, dunia yake imechotora, anatujua sana mioyo yetu. Dawa nzuri yaweza expire, ikawa sumu kuliko sumu yenyewe. Hawatosheki na walichobarikiwa. Tuko kambini mwa Bwana Yesu anatupika tena katuivisha, jeuri nayo tunayo. Usome neno la Mungu upambane na uhalisia wa mambo yanayoendelea. Wakati ukifika, mbiu ikipigwa, nguvu zako za mwili hazitakusaidia. Basi wekeza rohoni, uwe na nguvu huko na kutabiria, utayakabili. Walitubadili majina yetu, nao wakatupa ya miungu yao ili tuabudu sanamu zao, moto wa tanuru tukaukabiri tena usiku ule tulipolala, maana hatujui kinachoendelea. Asingekuwa Bwana tungemezwa hai, maana hasira yao sawa na matumbo yao. Uliye na Yesu usiogope, maana kuwa na Bwana tuko salama.
Hawakuoni mbele yetu Bwana, hivyo ufikiri tuko peke yetu. Yanayotendeka kwetu ukituvusha, wao wanafikiri ni mazingaombwe kama yao. Kwa kuwa wewe ni Mungu na ijulikane hivyo, ukiwa ndani yetu kazi iendelee.
Baba wa nyumbani kwetu, Baba wa nyumbani kwetu,
Tutamwabudu,
Baba wa nyumbani kwetu,
tutamwimbia,
Baba wa nyumbani kwetu, Baba wa nyumbani kwetu,
Sauti yake ni pole,
Baba wa nyumbani kwetu,
anatupenda wote.
Baba wa nyumbani kwetu, Baba wa nyumbani kwetu,
Huyu Mungu,
Baba wa nyumbani kwetu,
huyu Yesu,
Baba wa nyumbani kwetu,
Baba, Baba,
Baba wa nyumbani kwetu, Baba wa nyumbani kwetu, Baba wa nyumbani kwetu.
Hatutazini na wewe Babeli mkuu, mama wa makahaba, uliyezaa makahaba, machukizo ya nchi wewe. Tutamwabudu mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, amejiheshimisha kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya.
Sikia maandiko, ewe mwanangu, wewe ya dunia ni mengi, hivyo ndivyo yalivyo. Mungu alijua.
Dunia hii usifuatishe, hebu andika heri, heri wafu wale wanaokufa katika Bwana Yesu, wapate pumzika baada taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa nini uichukie nafsi yako mwenyewe, hata ukawa tayari kuichoma moto? Ndugu, kuishi kwetu sisi ni